Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema leo ameongoza Watanzania na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi, wanasiasa pamoja na wakazi wa Dar es Salaam waliofika katika ibada ya kuaga mwili wa marehemu Kamanda Liberatus Barlow, ibada iliyofanyika katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Agustino, parokia ya Ukonga, jimbo kuu la Dar es Salaam. Marehemu Kamanda Barlow alifariki usiku wa kuamkia tarehe 13 Oktoba huko jijini Mwanza, ikielezwa kuwa mauti yalimfika baada ya kupigwa risasi na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wakati akiwa Kitangiri Mwanza kumpeleka dada yake aliyekuwa akitokea kwenye kikao cha harusi.
Tumepata pigo, kwa maana hata kama nilivyozungumza awali na waandishi wa habari wengine, nilisema kwamba tumepoteza jembe, kwa maana kwamba ni kamanda aliyekuwa mkakamavu, ni kamanda aliyekuwa anaweza kufanya kazi zake kwa kujiamini na aliyeweza kutoa maamuzi yake bila matatizo. Na hata kama kwa mnavyofahamu, Mwanza aliweza kuicontrol vizuri, kwa maana katika masuala ya uhalifu Mwanza ilikuwa ni shwari. Kwa maana nyingine, kwa kweli tumesikitika sana kwa ujumla wetu.
Ameshatoka mwenzetu. Tunachoweza kusema ni kwamba tuyakumbuke yale ambayo alikuwa anahimiza wakati wa akiwa kazini, kwamba tushirikiane katika kukabiliana na uhalifu, lakini vile vile tujifunze kutoka kwake. Alikuwa anapenda watu, alikuwa anachukia uhalifu, alikuwa anaunganisha watu. Basi tuyaige hayo ili kuweza kuendeleza jamii yetu iweze kuendelea kuwa na amani.
Marehemu Liberatus Barlow anatarajiwa kusafirishwa kuelekea kijijini kwao Kilema, Moshi vijijini, mkoani Kilimanjaro kwa mazishi. Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imeeleza kubaini watu wapatao 37 ambao watapelekwa mahakamani mapema kujibu tuhuma za kusababisha vurugu zilizopelekea kuharibiwa kwa makanisa matatu huko Mbagala jijini Dar es Salaam. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Kamanda Suleiman Kova amesema kuwa watu hao ni miongoni mwa watu 126 waliokuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuhusika na vurugu hizo zilizochochewa na kitendo cha mtoto mmoja mwanafunzi kukojolea kitabu cha dini ya Kiislamu Quran.
Msako haujaisha, unaendelea kuhusu wahalifu wa huko Mbagala. Hilo tukio hilo bado hatujamaliza, bado tunaendelea. Kwa hiyo wananchi waendelee kutusaidia tupate taarifa kamili ili kukomesha maovu ya aina ile ambayo hayavumiliki.
Wakati huo huo, ndugu wa watuhumiwa hao waliofika leo katika kituo cha polisi Kati wamelalamikia jeshi la polisi kwa kuwashikilia kwa muda mrefu ndugu zao bila kuwapeleka mahakamani.
Tunachotaka kifanyike si kama sheria ya nchi inavyosema, kwa sababu toka Ijumaa mpaka leo siku ya ngapi? Unaona sheria inasemaje? Mtu akikaa masaa 24 apelekwe mahakamani, nikajue tatizo la mahakama nini, kwa sababu kule ndo kwenye sheria. Hapa tunaona wamekaa mpaka leo hatujui. Tuna kila tukija tumeambiwa Jumatatu watapelekwa mahakamani. Jana tumekuja hamna. Leo hivi sasa tumekaa hapa tunaambiwa tena watapelekwa mahakamani muda wowote kuanzia sasa. Tunaona tunapigwa danadana.
Kakamatwa juzi mwanangu ni anaitwa Rama Salumu. Kakamatwa kwa ajili ya vurugu, yeye alikuwa anatembea tu, kwa hiyo akakamatwa kwa ajili ya sukosuko. Kwa hiyo ni mlemavu wa akili, hata hivyo na vyeti vyake hivi hapa hivi, ni mlemavu wa akili.
Tuendelee na Kurasa. Wadau mbalimbali wa afya ya vijana na waelimishaji kuhusu masuala ya uhusu ya ukimwi kwa vijana wamekutana leo jijini Dar es Salaam kujadili changamoto mbalimbali zisizotiliwa mkazo ambazo zimekuwa chanzo cha kusababisha maambukizi ya ukimwi kwa vijana wadogo. Wadau hao ni pamoja na mashirika mengi yasiyo ya kiserikali na yale ya kiserikali ambayo yamekuwa yakijishughulisha na shughuli za watoto.
We might not actually come up with a solution, but at least tutakuwa tume highlight kwamba if you want to help adolescents, focus on their economic background, for example. Focus on gender norms. Change the circumstances in the family, which is not an easy thing. Improve the law, for example, protecting adolescents and pregnancy.
Tunaangalia masuala mbalimbali katika udhibiti wa ukimwi kwa maana ya mifumo, kwa maana ya sera, kwa maana ya mazingira mbalimbali wanayosoma, wanayoishi. Kwa hiyo kwa ujumla ni masuala mazima ambayo yanaweza kumfanya mtoto wa kike na wa kiume aweze kuishi bila ya tishio la ugonjwa huu wa ukimwi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu huko leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.